Andiko linasema Bwana Mungu akamwambia Abraham, yani Ibrahim, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Hiyo Biblia hiyo inasema Nabii Ibrahimu aliagizwa na Mungu atoke katika nchi yake ya jamaa zake na baba zake, ahame aende mpaka nchi atakayoonyeshwa. Anahama kutoka Uru wa Wakaldayo Iraki, anakwenda katika nchi ya Palestina ya leo. Sijui naeleweka vizuri hapa? Hiyo ndio amri Mungu anampa Nabii Allah nani? Nabii Allah Ibrahim. Na alipewa jambo hili Nabii Ibrahimu akiwa na umri wa miaka 75. Yaani Nabii Ibrahim amehama Uru wa Wakaldayo anakwenda Palestine, ana umri wa miaka 75. Na anakwenda kule sio hakuna watu, wapo. Wayahudi waache propaganda, wasiwalazimishe dunia waamini mgogoro uliopo Palestina ni mgogoro wa ardhi. Sio kweli. Mgogoro wa Palestina ni mgogoro wa dini, unaashiria juu ya msikiti wa Baitul Maqdis ambaye ni mali ya Waislamu. Naeleweka vizuri? Swali litakuja, Ibrahim, Wayahudi ni watoto wake kwa sababu Bani Israel wametoka kwa kizazi cha Yakobo. Yakobo ni mtoto wa Isaka, Isaka ni mtoto wa Ibrahim. Wayahudi ni kizazi cha Ibrahim kwa sababu ni wajukuu zake. Vipi inakuwa msikiti sio haki yao? Hapa Qur'ani ndio itatoa ufafanuzi. Kwa nini wawe wajukuu zake alafu msikiti usiwe haki yao na Waislamu wang'ang'ane kuwatoa Wayahudi? Kwa nini? Nimeeleweka vizuri? Nimeeleweka vizuri? Mada hii sasa mtaipata kwenye pati ya tatu. Kwa nini Bani Israel, watoto wa Yakobo, kizazi cha Ibrahim, wanakuwa msikiti si mali yao? Na kwa nini msikiti mpaka leo unamilikiwa na Wayahudi kwa upande mmoja, lakini wanaofanya ibada ni Waislamu? Miliki ya msikiti iko chini ya Mayahudi, lakini wanaofanya msikiti ndani ya ibada ndani ya msikiti ule ni Waislamu. Kwa nini? Kwa nini wasiwe Mayahudi? Hiki ndicho ambacho tutakiona katika pati ya tatu. Tuseme inshallah. Sasa maandiko yanasema Mungu alimwambia Nabii Ibrahim, toka wewe na uzao wako kutoka katika nchi hii kwenda mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa, na nitakubariki na nitalitukuza jina lako, nawe uwe baraka. Mungu anamwahidi nani? Ibrahim. Nitakubariki, nitakufanya taifa kubwa, nami nitakufanya uwe nani? Baraka. Mungu anamwahidi Nabii Ibrahim kumfanya kuwa nani? Baraka. Na ndiyo maana Ibrahimu alimwambia Mungu, naomba unipe ambacho hujampa nabii yoyote katika watu wako. Nabii Ibrahimu akaulizwa na Mungu, si nimekupa wewe khalili? Si nimekupa wewe kuwa msiri wangu kipenzi? Ulioni hilo dogo? Duniani huko mimi sifanyi jambo, wewe ndo msiri wangu, wewe ndo khalili kipenzi. Nikitaka kufanya chochote mimi nakwambia wewe kwanza kabla viumbe wengine. Nabii Ibrahimu akadeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si anapendwa bwana? Ambia ya Rabbi, mimi bado nipe kingine kikubwa kuliko hicho. Lakini Mungu akajua kipo kikubwa kuliko hiyo huwa khalili. Ndo akampa sharti la kujenga msikiti Masjid al-Harami, msikiti wa Maka. Ni mada nyingine, tusitoke nje. Alipoujenga Mwenyezi Mungu amwamrisha Ibrahim awaite watu kwenda kufanya ibada katika ule msikiti. Alipojenga msikiti ukakaa miaka kadhaa. Alipokuja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, alipompeleka katika safari ya Isra na Mi'raj, ndio akampa lile sharti la tashhudi ya mwisho, lazima aswaliwe Nabii Ibrahimu na Mtume Muhammad, na ikawa nguzo katika swala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, wa bariki ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahiman wa ala ali Ibrahim. Maelezo yanasema Allahumma salli ala Muhammad, Mwenyezi Mungu miminia rehma mtume wako Muhammad, kama sallaita ala Ibrahima, kama ulivyomiminia rehma mja wako Ibrahim. Wabariki ala Muhammad, na umbariki huyu Muhammad, kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyombariki mja wako Ibrahim. Andiko hapa linasema Mungu akamwambia Musa, naamini Ibrahim, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nami nitakubariki, nawe utakuwa baraka. Ahadi hii Mungu alimpa Nabii Ibrahimu akiwa na umri wa miaka 75. Na leo dunia inambariki Nabii Ibrahimu. Ndiyo kiumbe pekee haachi kutajwa kwa siku hata sekunde moja, kwa sababu masaa 24 yamegawanywa kwa muda. Nyi mkisali adhuhuri, wenzenu wamelala. Hivi saa hizi saa 5, saa 7 za mchana China kule saizi, China kule saizi saa 9 usiku watu wako kiamu laili. Si tunasali Ijumaa, wao wako kiamu laili. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Kwa wakati sisi tunasali Ijumaa, wao wako kiamu laili. Sisi tutakapokuwa kiamu laili, wao watasali Ijumaa. Hakuna wakati Nabii Ibrahimu haswaliwi wala kubarikiwa. Alieleza Mwenyezi Mungu zamani katika maandiko matakatifu, lakini kikubwa tunachotakiwa kujifunza, Nabii Ibrahimu alipewa ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi andiko linaendelea nasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, na akaenda pamoja naye. Na Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 75 alipoondoka kuelekea Harani. Nabii Ibrahimu alikuwa na miaka 75 anakwenda katika nchi ya Harani. Nini kilichofuata baada ya tukio hili? Nabii Ibrahimu akafuatiwa jambo hili. Baada ya mambo haya yote, Bwana akamjia Ibrahimu akamwambia katika njozi akinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Nabii Ibrahimu hapa alikuwa hana mtoto, umri ushakuwa mkubwa. Hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu mzaliwa, ni huyu Eliezeri Mdameski aliye katika nyumba yangu. Nabii Ibrahimu alikuwa na mtu anaitwa Eliezeri, yeye ni mtu Msiria, mtu kutoka Damascus, ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake, ndo katika mawaziri wake wa kusimamia mambo. Si naeleweka sawa sawa? Akauliza, huyu Mdamascus ndo atakuwa mrithi wangu, maana mimi sina mtoto. Nini kilichoendelea? Abrahamu akanena, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu huyo ndiye atakayekuwa mrithi wangu. Nalo neno hilo anasema, nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatokurithi, bali atakayekurithi atatoka huyu hatokurithi, bali atakayekurithi atatoka katika viuno vyako, naye ndiye atakayekurithi. Nabii Ibrahim ana miaka 86, miaka 10 sasa tangu ametoka Uru wa Wakaldayo, amekuja katika nchi ya Kanani, amekwenda Misri kuganga njaa, amerudi tena Kanani, ameshakuwa tajiri, ana mali nyingi, ana viwanja, ana mashamba, hana mtoto. Anataka kujua nani atarithi yale aliyonayo. Lakini swali linakuja, atakayerithi nini? Ibrahimu hapa alichokuwa anataka arithiwe nini? Ni mali, ni elimu, ni dini?